Naam, asante kwa kuichagua Fad Media, na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuletea habari zote za kimichezo na burudani siku zote. Na jana kulikuwa na mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Malimao FC, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao tulishuhudia ukitamatika kwa Azam FC kuibuka na ushindi wa magoli 9-0, magoli yakifungwa na Sospeter Bajana, Idi Chilunda, Kenneth Muguna, Kipre Junior, Abdul Sop, Yahaya Zaidi, Kachwele, bila kumsahau Chilawanga. Na leo hii kuelekea hatua ile ile ya mtoano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, kutakuwa na mchezo mmoja pale Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 usiku kati ya Simba Sports Club dhidi ya Eagle FC. Na kuelekea mchezo huo, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali amekiri wazi kuwa utakuwa ni mmoja ya mchezo mgumu kwa sababu ya aina ya competition ambayo hivi vilabu vya timu za daraja la kati ama timu za championship huwa wanavitoa pindi wanapokutana. Anasema wanafahamu kwamba washawahi kutolewa na vilabu vya aina hii hii mara mbili mfululizo katika mashindano haya haya. Kwa hiyo safari hii wamejipanga kuhakikisha wanakwenda kuwakabili Eagle FC. Amesema kuwa wanafahamu Eagle FC ni timu nzuri mpaka ikafika kushiriki hatua hii ya Azam Sports Federation Cup, ingawa hawajawahi kuwaona wakicheza live na hata kwenye platform mbalimbali ikiwemo YouTube hawajawahi kuwaona. Lakini Eagle FC wana faida ya kuwaona Simba Sports Club kwa sababu wameshawashuhudia wakicheza kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo Champions League. Vile vile wamewaona wakishiriki Premier League. Kwa hiyo ni faida kwao Eagle FC kujua madhaifu ya Simba yako wapi na namna gani wanakwenda kuwakabili. Lakini Ahmed Ali amesema kuwa wamejipanga vyema kuhakikisha hawafanyi makosa ambao walishai kuyafanya hapo awali ya kutoheshimu wapinzani, na leo hii amekiri wazi kuwa kikosi chake kipo imara, kipo vyema gwede gwede, kuhakikisha wanakwenda kuwapa wana Simba furaha na kuhakikisha wanatinga hatua inayofuata ya mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Vile vile amesema kuwa leo ni lazima Simba Sports Club ionyeshe utofauti kati ya timu inayoshiriki Champions League ama inayoshiriki Premier League dhidi ya timu ambayo haina ndoto hata ya kucheza Champions League. Kwa hiyo wanakwenda kuonyesha utofauti huo, vile vile wanakwenda kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi na hakuna matokeo mengine. Na kwa upande wa timu ya Eagle FC, kocha wao amekiri wazi kuwa wanaifahamu Simba Sports Club ni timu bora sana, lakini wamejipanga kuhakikisha namna gani watakwenda kuwazuia na kuhakikisha wanapata matokeo mazuri mbele ya Simba Sports Club. Sasa nafikiri umefahamu namna mchezo ambavyo utakuwa siku ya hii leo. Je, Eagle FC wataweza kukata ngebe za Simba Sports Club, kuizuia safu ya ushambuliaji ile ya kina Moses Phiri, Clatous Chota Chama, John Bocco, Habibu Kyombo, Pape Ousmane Sakho, Okra Magic wasiweze kufurukuta mbele yao, ama Simba ndo vile vile atakutana na ile bahati mbaya ya kutolewa na timu za daraja la kati? Acha maoni yako na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Asante kwa kuichagua Fad Media.